Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, alafu nimeenda salama, nimerudi salama pamoja na wasanii wenzangu. Hilo ni jambo kubwa sana kushukuru. Lakini kitu cha pili naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu mpendwa, mama yangu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mpaka nasimama hapa maana yake ni nguvu yake, ni upendo wake kwangu, ana jicho lake la tatu kwangu. Lakini pia namshukuru kwa sababu kaniona mimi Dora. Kama unavyoona hapa wasanii wenzangu wote ni kidogo ni wa zamani, wote hawa ni dada zangu na kaka zangu. Lakini kwa nini Dora? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilijiuliza wakati ananipa hii taarifa ya kwenda Korea. So I was like, okay, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. And then mimi katikati ya watu ambao nilikuwa nawaangalia nikiwa mdogo. This is a lot to me and namshukuru sana kwa kunipa nafasi. Sitakuwa emotional kwa sababu I'm very emotional. I'm sorry. And anyway, naomba tu niwaambie kwamba sanaa yetu imezaliwa upya na tunamwahidi vikubwa sana, na kitu alichokiona kwa Dora kama chipukizi amewekeza kitu kikubwa sana kwangu, lakini pia na kwa chipukizi wengine ambao wanawaza kwamba sanaa ni kitu kikubwa kwao, sanaa ni biashara, sanaa ni maisha yao. Lakini pia kwa amewapa hata moyo wazazi ambao wanaona kwamba sanaa, walikuwa wanaona kama sanaa sio kitu. Sanaa ni biashara, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kama Dora anasimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha hichi alichokiona Korea, alichojifunza Korea, maana yake hata mtoto wako anaweza akaja akajifunza kama Dora, akaigiza kama Dora, akawa professional kama Dora, akaenda sehemu mbalimbali kujifunza sanaa kama Dora na akalipwa vizuri Tanzania hii kama Dora. Hicho ni kikubwa sana Mama Samia, sijui kama nitakuja kulipa, lakini ni kuahidi tu kazi, ni kuahidi kwamba hii nafasi ulionipatia ni deni kubwa na nitalilipa kwa kazi. Siwezi kuongea yakaisha, lakini wewe ni mama, najua unajua thamani ya kila mtoto kwenye nchi. Kitu kingine, Korea nimejifunza vitu vingi sana. Na msanii tuli request, unaelewa? Ila Bongo ukifanya hicho kitu unaonekana unajishaua, unaringa. Lakini acha niringe kwa sababu mama ananipenda, inatosha. Mimi nitajua thamani yangu, nitajua nini nataka kwenye maisha yangu, kwenye sanaa yangu, kwenye brand yangu. Lakini pia nimejifunza upendo kwa sisi, kwa wasanii tunahitaji upendo. Tunathamini sisi wenyewe kwa wenyewe, tunahitaji umoja kwa wasanii kwa wasanii ili kutusaidia. Lazima tupendane wenyewe kwa wenyewe, lazima umoja wetu uwe mkubwa sana. Kitu cha mwisho ni kwamba nani biashara. Ninaposimama hapa Dora, kuanzia leo mimi nitajitambua, nitajua kabisa kampuni fulani kinihitaji mimi, hata kama ni tangazo la kupost Instagram, itabidi anilipe kutokana na sanaa yangu, sio kwa sababu tu Dora ni chipukizi. Hicho ni kitu kikubwa sana nilichojifunza. Kwa hiyo kwa sababu sanaa ni biashara, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kama mimi ni msanii, wewe ni mwekezaji, basi utaheshimu sanaa yangu na jina langu, and that's why unataka kunitumia kwenye biashara yako. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvieleza vyote. I'm very emotional, I'm sorry, lakini nashukuru sana kwa nafasi, lakini pia niahidi kwamba sanaa yangu imezaliwa upya, sanaa ya Tanzania imezaliwa upya. Wasanii ni muda wa kutumia hii nyakati vizuri. Mama yetu anatuangalia sisi, kwa sisi tumheshimishe Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.